Warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Abdallah Khatib, natokea Zanzibar, ni mwenyekiti wa jumuiya ya kijamii which is called Perspective Development Skills. Lengo kuu la Perspective Development Skills ni kuweza kusaidia jamii ya Kizanzibari hasa katika yale kuboresha maisha ya watu wa vijijini. Tuna program nyingi ambazo tunakuwa tunazifanya as a PDS tokea imeanzishwa mwaka 2016, na program tumezigawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni Women Empowerment, ambapo kwenye Women Empowerment kuna program ndogo ndogo ambazo tunakuwa tunazifanya, ambayo moja ni mafunzo ya cherehani. Tunakuwa tunatoa mafunzo ya cherehani, na sasa tuna cherehani chache, lakini tumeshatoa mafunzo ya cherehani ya watu wasiopungua 60 tokea tumeanza mafunzo, na kila mwezi tunakuwa tunachukua wanafunzi kwa ajili ya kuwafunza theory na practical. Lakini pia tumeanzisha kilimo ambacho tunakuwa tunaita community garden. Walio wengi hasa wanawake wanakuwa wanakuja kwa ajili ya kujifunza, lakini baadaye baada ya kuwapa mafunzo ya theory na practical tunakuwa tuwapa resources kwa ajili ya kuanzisha kilimo chao. So ni miongoni mwa uwezeshaji wa wanawake. Lakini tuna program nyingi za ujasiriamali ambazo nikizimesha na sitaziisha, lakini kila program inakuwa iko na watu tofauti. Lengo letu ni kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo katika suala la uwezeshaji wa wanawake pia tuna programu ambazo zimefanyika Unguja, lakini nyingine zimefanyika kule Pemba. Lakini group jingine ni health and environment. Kila mwezi tunakuwa tufanya campaign katika maeneo tofauti ya kuhamasisha namna ya kutengeneza afya zetu bora, lakini pia namna ya kuwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo tuna topic tofauti ambazo tunakuwa tuna present, tualika wataalamu tofauti ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuwasilisha namna ya kudumisha afya bora na mazingira bora, sio tu kwetu sisi lakini pia kwa watoto wetu. Lakini group la mwisho ni education and skills. Katika education and skills tunakuwa tumefanya mambo mengi. Moja ni practical training kwa vijana. Target yetu hasa ni wanafunzi ambao wamaliza vyuo. Moja katika challenge ambayo tuko nayo kule kwetu, unaweza ukamaliza chuo lakini ukawa huna practical knowledge, umemaliza na theoretical knowledge. Kwa hiyo tunachokifanya tunakuwa tuwa invite volunteers kutoka nchi nyingi tofauti duniani, hususan nchi za Amerika na Ulaya, kwa lengo la kuja kuwa train watu wetu katika kupata elimu ya vitendo kwa mujibu wa zile field ambazo wamesomea. Lakini katika education and skills tunakuwa tuna mafunzo ya lugha, na kwa sasa tunakuwa tunafundisha Kiingereza, Kiarabu pamoja na Kifaransa, lakini pia Kiswahili kwa wageni, sababu tunakuwa kila mwezi tunapokea wageni kutoka nchi tofauti za Kiafrika pamoja na Ulaya. Lakini tuna program za life skills kwa watoto kuwafanya wajue what is life na the future wawe vipi. So tuna mafunzo mengi ya life skills ambapo katika kufanya hivyo tunakuwa tunashirikiana na wadau tofauti. Kwa hiyo naomba nichukue muda kidogo kuweza kuelezea katika hili group la tatu ambalo ni education and skills. Baada ya kuona tuna wageni wengi ambao wako in need, wanataka kuja Zanzibar kwa lengo la kuungana nasi katika kushirikiana na jamii yetu, lakini baada ya kuonana na taasisi nyingi za kimataifa ambazo nyinginezo tayari tumesign partnership agreement kwa lengo la kuleta expert, kwa tukaona sasa tuanzishe mradi wa ujenzi, ambapo mradi wetu wa ujenzi utakuwa una lengo la kujenga school pamoja na Center for Skills Development. Kwa hiyo itakuwa ni PDS School and Center for Skills Development. Target namba moja ya skuli ni kuweza kuwa train mayatima na watu wenye mazingira magumu for free. Lakini target namba mbili ni kuweza kuanzisha Center for Skills Development. Kwa hiyo tutasajili this center as a vocational training na tutaungana na watu kutoka mataifa mbalimbali kwa lengo la kuja kuendeleza harakati zetu za kuprovide ujuzi kwa vijana. Sasa hivi tumesha train vijana wasiopungua 400 kwenye maeneo tofauti ya Unguja kwa maana ya Unguja na Pemba kwa maana ya Zanzibar. Na of course kila baada ya kutrain na kutoa ujuzi Tunakuwa twawafuatilia na kutoa wageni wetu kwa lengo la kuwafuatilia, kwa sababu baada ya kupata ujuzi wanakuwa wanajiajiri wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi I can say tuna watu ambao hawapungui 400 ambao wameanzisha biashara zao kwa ujuzi tu ambao wameupata kupitia PDS Charitable Organization. Lakini pia watu ambao tayari tumeajiri kutokana na project tofauti ni watu ambao wasiopungua 60 ambao tumewaajiri kutoka project tofauti ambazo ziko Unguja na Pemba. Kwa sasa katika kufanya project ya education and skills, tuna marafiki ambao waliwahi kuja Zanzibar kutembelea na kuona jamii yetu wakafurahi. Kwa hiyo wameanza fundraising ambao wako Belgium, wamefanya fundraising na wakatuma pesa kwa ajili ya kuanza ujenzi, na tumeanza kujenga madarasa mawili, na baada ya siku mbili tatu mradi huo wa madarasa mawili utaweza kukamilika. Lakini kwa kuwa mimi sasa hivi kama rais nipo Canada na nimekuja Canada miezi 6 iliyopita, na mwanzo safari yangu ilianzia Nova Scotia na nikaonana na taasisi takriban 8 za kimataifa ikiwemo vyuo vikuu ambavyo viko Nova Scotia, lakini lengo ndio lile lile, kuweza kuwahamasisha namna ya kufanya kazi pamoja katika kuwasaidia Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. So zote jumuiya mashirika 8 wamekubali kuwa watafanya na sisi kazi katika projekti tofauti zilizopo Unguja na Pemba, lakini pia kuna mbili ambazo tayari tumeanza kuona achievement. Kwa mfano Community Forest International wamekuwa interested na projekti zetu ambazo ziko Pemba na Unguja za kilimo, na mwezi huu wa tatu watamtuma director wao kwa lengo la kuja kuonana na jamii yetu na kuanzisha na kusapoti miradi yetu rasmi. Kwa wamesema sawa, nitakuja na soon as possible mwezi huu wa tatu atakwenda Zanzibar kwa lengo la kutoa msaada kwenye kuendeleza hizi project zetu. Lakini kupitia Coady International Institute watu wetu watatu wamepata mwaliko wa kuja Canada kufanya mafunzo ya uongozi. Lakini mwezi wa 8 tuna nafasi 8 ambapo tutachukua vijana wetu wa Zanzibar kwa ajili ya kuja kupata mafunzo ya uongozi. Sasa hivi sipo Nova Scotia, nipo Toronto, na naamini Toronto kuna ndugu zetu wa Kizanzibari na Watanzania wengi ambao wapo hapa. Kwa hiyo na wao ningependa sana wawe miongoni mwa party ya project zetu. Kwa hiyo nilikutana na baadhi ya Wazanzibari ambao wanakuwa wana uono na hamu ya kusaidia ndugu zao ambao wako Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tukashauriana tufanye fundraising kwa lengo la kusapoti hizi harakati zetu, kwa lengo la angalau kujenga holi moja katika hiyo project yetu ya Center for Skills Development. Kwa hiyo tumeandaa party na itafanyika tarehe 21 mwezi wa 5. Kwa hiyo ningependa kwa niaba ya tarehe 21 mwezi wa 4, samahani, ningependa kuwaalika kwa niaba ya PDS na Wazanzibari wengine ambao waniunga mkono, na napenda kuwaalika watu wote kuja katika hizo sherehe ambazo zitakuwa na lengo la kufanya fundraising ya hiyo skuli. Lakini kuna tiketi ambazo tunakuwa twauza, na of course you buy your ticket as a part of your donation. Ukinunua ticket $50, maana yake umechangia katika maendeleo ya watu milioni 1.5 ambao wako Zanzibar, lakini tuna malengo pia ya kuifikia Tanzania. Tukiwa tuko stable pale Zanzibar, tutaifikia pia Tanzania, upande mwingine wa muungano wa Tanzania bara. Kwa hiyo ukisupport, maana yake umesupport mission na vision za PDS ambayo ina malengo ya kuleta maendeleo ya Zanzibar, not only Zanzibar lakini pia Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nawaombeni sana mununue kadi kwa lengo la kuja kuungana katika kuleta maendeleo yetu. Asanteni.